Bwana Yesu Kristo apewe sifa, jina lake litukuzwe sana katika muda huu mzuri ambao tunapata tena kusikiliza neno lake takatifu. Karibu tuombe. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya wema wako na rehema zako na fadhili zako, Mungu mkuu sana na mtakatifu. Ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, ukuu wako na nguvu zako. Kwa damu yako ya msalaba tunapata ukombozi. Kwa kufufuka kwako tunapata nguvu ya Ukristo, nguvu ya imani na ushindi katika hiyo damu iliyomwagika na katika uweza ule wa kufufuka. Asante Bwana kwamba tunakukimbilia wewe ili tusiaibike milele. Amina. Bwana Yesu akubariki mpendwa mtazamaji, msikilizaji, mtoto wa Mungu na mtumishi wa Bwana na shujaa wa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Karibu tupate kutafakari neno la Mungu katika siku nyingine tena kwenye Zaburi hii ya 71. Tuanzie mstari ule wa kwanza. Nikuelekeze au nikuambie jambo moja. Unataka usiaibike kwenye dunia hii? Mkimbilie Bwana wakati wote. Hakikisha Yesu ndiye tumaini lako na ngome yako ili usije ukaibika. Dunia imejaa kuaibishwa, dunia imejaa mengi yasiyo pendeza Mungu na ambayo yanawawinda wale wamwamini Yesu Kristo ili wapate kuharibiwa. Basi wewe mkimbilie Bwana ili maisha yako yakae katika uzima na nuru siku zote. Zaburi ya 71, tuanze mstari wa kwanza. Anasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe. Unitegee sikio lako uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Amina. Nitaendelea mistari mingine baadaye. Anasema neno la Mungu linatuelekeza kitu cha kufanya. Anasema, nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike milele. Ili tusiaibike, tunapaswa kukimbilia wapi? Kukimbilia katika ngome ambayo itatuhifadhi, kukimbilia katika jina ambalo litatuheshimisha milele yote. Jina la Yesu ni jina lenye nguvu na uweza ambalo linaweza likatuheshimisha, linaweza likatubariki, linaweza likatuwezesha kila wakati na kila saa, tukabaki tuko salama. Kwa hiyo mkimbilie Bwana ili usiaibike milele, ambaye kwa haki yake atakuponya. Mkimbilie. Maisha yetu tunatakiwa kuyaweka yawe na mdhamini, yawe na msimamizi, yawe na ambaye anaweza akayachunga. Yesu ni mchungaji mkuu. Kwa hiyo kimbilia kwa Yesu katika hali zote, wakati wote, ili yeye akulinde. Kuna aibu ya milele. Sasa kuondolewa kwenye aibu ya milele tunaipata kwa njia ya kukimbilia kwa Yesu. Katika Yesu Kristo tunaweza tukaokolewa kabisa na kuaibishwa milele au kuaibishwa kwa muda mfupi. Kumbuka Yesu alipata aibu nyingi, alipata mateso mengi msalabani ili tu sisi tusije tukaaibishwa, tusije tukateswa, tusije tukaumizwa. Kwa msalaba wa Kristo tunapata uzima, tunapata wokovu. Kwa msalaba wake na kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Kwa msalaba tu haitoshi, lakini kule kufufuka kwake. Wafilipi sura ile ya 3, anasema katika Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 10 kwamba ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Kwa hiyo aibu yetu itaondolewa kwa sababu shetani ana kusudi la kutuaibisha. Kuna watu wenye kusudi la kutuaibisha. Kwa hiyo mkimbilie. Mstari wa pili anasema, kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Kwa haki. Mungu wetu ni Mungu wa haki ambaye anatoa haki kwa watu wake na hapendi watu wake maisha yao yawe ya aibu, hapendi maisha yako yawe ya aibu, hapendi maisha yako yawe ya dhuluma, kudhulumiwa au wewe kudhulumu. Usije ukawa mdhulumishaji, mtu wa kudhulumu vitu vya watu. Usidhulumu haki ya mtu, uhai wa mtu, usidhulumu chochote cha mtu, lakini wewe mtazame Bwana na kumkimbilia Bwana ambaye yeye ni mtoshelevu, ambaye yeye atakulinda usije ukaaibika. Haleluya. Mstari wa 3, uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakao kwenda siku zote, umeamuru niokolewe. Unaona mambo haya hivi, unatafakarije? Kwamba yeye ni mwamba wa makazi. Ni maombi muhimu sana na ni ufahamu wa rohoni wa kipekee sana kwamba yeye Bwana Yesu Mungu mkuu awe mwamba kwako. Mwamba, makazi yetu yanahitaji mwamba, ulinzi, ngome. Makazi yetu ofisini, nyumbani, kanisani, popote, kwenye gari, tunahitaji makazi ya Bwana, tukae pamoja na Bwana.
Lakini tuendelee kutambua, tuendelee kufahamu kwamba ameamuru tuokolewe. Bwana ameamuru wewe uokolewe. Haleluya! Tazama vizuri ujumbe huo. Ameamuru uokolewe siku zote. Kwanza tusipate aibu siku zote, lakini siku zote tuokolewe. Haleluya! Araya sanda ya makuu. Yesekeri, siku zote tuokolewe, tusiaibike milele. Lakini siku zote anasema tulindwe, anatuwekea ulinzi siku zote. Ulinzi wa Bwana ni siku zote za maisha yetu. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Kwa hiyo siku zote kuna ulinzi ambao Mungu anataka tuwe nao. Uwe katika ulinzi wa Bwana, uwe katika nguvu za Bwana, uwe katika wokovu wa Bwana, na wala usiaibishwe. Mtegemee Bwana ili usije ukaaibishwa, ili usije ukafedheheshwa. Dunia hii inakufedhehesha. Kumbuka mateso na aibu alizopata Yesu pale msalabani. Soma kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 53. Aibu alizozipata, alipata aibu nyingi, alipata mateso mengi, akiwa na lengo moja la sisi kukombolewa, lengo moja la sisi kwamba tusiaibishwe, maisha yetu yawe ni maisha yenye nuru, maisha yenye uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa, usije ukaishi maisha ya kuaibika, kwa sababu Yesu amekusudia maisha yetu yasiyo ni maisha ya kuaibika, lakini ni maisha yaliyo na heshima. Na Yohana sura ile ya 12 mstari wa 26, Yohana sura ile ya 12 mstari wa 26 inatuelekeza kwa habari ya kwamba anayemtumikia Bwana Yesu, Yesu anasema anayemtumikia hataaibika, Baba atamheshimu. Ni Yohana 12 mstari wa 26. Kwa hiyo ili tusiaibike, tunahitaji kumkimbilia Bwana. Ili tupate maisha yenye heshima, tunahitaji kukaa kwa Bwana. Maisha yetu yatakuwa heshima na heshima tunapoweka tumaini letu kwa Bwana. Naye amesema tuokolewe siku zote, tusiaibike siku zote, tuokolewe siku zote, tusiaibike siku zote. Haleluya. Ninakwenda mstari wa 4. E Mungu wangu uniopoe mkononi mwa mkorofi. Anasema mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu, maana ndiwe taraja langu. Kwa kumbe kuna wakorofi wenye mikono ya kutesa wengine, wenye mikono ya udhalimu, mikono ambayo inaumiza wengine. Kwa hiyo tujiadhari, tuwe makini, kwa sababu kuna wenye mikono au niseme wenye makusudi ya kutesa wengine. Kwa hiyo kwa Yesu au kwa jina la Yesu utaokolewa na hali ya mikono ya watu dhalimu, watu wanaokusudia kutesa, mkono wa mtu mkorofi, watu wakorofi wanaokusudia kutesa wengine, kuumiza wengine. Sasa tunaweza tukaokolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hebu tazama mstari ule wa kule kabisa, ule mstari wa 10, mstari ule wa 10. Kwa maana adui zangu wananiamba, nao wanaoniotea roho yangu, anasema wanaoniotea roho yangu ushauriana, nao wanaoniotea roho yangu ushauriana. Angalia mstari wa 11, wakisema Mungu amemuacha, Mungu amemuacha. Haleluya. Mstari wa 11 anasema wakisema Mungu amemuacha. Alafu endelea mbele pale, anasemaje? Anasema mfuatieni, mfuatieni, mkamateni, hakuna wa kumponya. Mfuatieni, hakuna wa kumponya. Shalom. Kwa hiyo hayo ndio mahesabu ya watu wadhalimu. Hayo ndio mahesabu ya watu wenye hila. Hayo ndio mahesabu ya watu majeuri, kama alivyosema kwenye mstari ule wa 4 kwamba kuna watu wenye wakorofi, wenye hila, wenye makusudi mabaya, lakini Bwana yeye anatuokoa kwenye mikono yao. Nao wanasema Mungu amemwacha. Kuna watu sasa hivi wanasema Mungu amekuacha. Kuna maadui wanasema sasa tunaona anapigika, mambo hayaendi, amekwisha kushindwa, ona ananung'unika tu, analalamika tu, analia tu. Wanasema Mungu amekuacha. Sasa wanasema wakufuatie, wakuponde, wakumalize. Ehe. Lakini wewe sema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia Yesu, nisiaibike milele.
Kwa haki yako uniponye. Alafu Yesu anasema yeye ndiye mchungaji, tena mchungaji mwema. Katika Yohana sura ile ya 10 anasema Yesu yeye ni mchungaji tena mchungaji mwema. Yohana 10:14 anasema yeye ni mchungaji anayetoa uhai, anatoa uhai kwa ajili ya kondoo, anatoa uhai ili kutulisha, anatoa uhai wake ili kutuokoa maisha yetu yasije yakaangamizwa, bali yawe ni maisha yaliyo salama. Kwa hiyo wewe sema, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike. Wewe ndiwe mchungaji wangu ambaye hutaniacha. Haleluya. Anasema yeye ni mwema kabisa. Angalia hiyo katika Yohana sura ile ya 10. Yohana sura ile ya 10, angalia ni sura ya 10 hapo na mstari ule wa 11. Mimi ndimi mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Angalia mstari ule wa 14, anasema hivi, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Yesu anakujua, yatosha. Kama watu hawataki kukujua, Yesu anakujua. Kama watu hawataki kukupenda, Yesu anakupenda. Yatosha. Haleluya, yatosha. Na ndio sababu nimekukimbilia Bwana, wewe ndiwe mchungaji wangu ambaye sitapungukiwa na kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuombea wewe ambaye wanasema kwamba Mungu amekuacha, kwamba sasa wanakufuatia ili wakuponde, wakuaibishe. Hautaaibika, hawatakuponda. Je, maisha yako umeyaweka kwa Yesu? Je, umeokoka? Unaishi maisha ya wokovu? Kwa sababu sio unaishi mguu ndani mguu nje, yaani upo kwa Yesu na duniani upo kwa shetani, alafu unataka usiaibike. Utaaibika kwa sababu uko huku na huku. Simama kwa Yesu peke yake. Ndio sababu hapa anasema nimekukimbilia wewe Bwana, yaani makimbilio yake yako kwa Bwana, matazamio yake ni kwa Bwana tu, hana pengine. Kwa hiyo na wewe weka matazamio yako na kimbilio lako kwa Yesu ambaye anasema hapo mwenyewe, anasema katika hiyo Yohana sura ya 10, ama mimi ndimi mchungaji na walio wangu na wajua, nami na wajua, nao wananijua. Walio wangu wananijua, nami nawajua. Haleluya! Unaona vizuri anavyotuelekeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako yanamtegemea Yesu, yanamtumaini Yesu. Kama unamtumaini, hawezi kuacha ukaibika, hawezi kuacha ukaibika. Nasema mara ya tatu, Yesu hawezi kuacha tukaaibika, ukaaibika, kwa sababu yeye ni mchungaji, kwa sababu yeye ni mwema na yeye anatulinda usiku na mchana, naye ameagiza tuokolewe, tulinde siku zote, tusije tukaangamizwa. Hautapotea, hautaangamia, kwa sababu Yesu amekwisha kukuahidi, amekwisha kutuahidi. Mungu wetu ni Mungu aliye karibu, asiye mbali. Katika jina la Yesu anakupenda, atakuokoa. Hakikisha umeweka tumaini lako na imani yako kwa Yesu. Hakikisha maisha yako yako mikononi mwa Bwana, unamkabidhi, unamwambia Bwana, nimekukimbilia wewe nisije nikaaibika. Amina. Bwana Yesu, asante kwa neema yako, kwa neno lako. Ninaomba fadhili zako na rehema zako juu ya msikilizaji, mtazamaji huyu mpendwa huyu. Mbariki sana, mpe neema, mpe fadhili zako, aendelee kuishi maisha ya kupendeza, maisha ya utakatifu, akikutumaini wewe. Tumekukimbilia wewe Bwana, tumekukimbilia wewe Bwana, tusije tukaibika. Wewe ndiye mchungaji kama unavyosema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua. Tukujue wewe Mungu siku zote, wakujue wewe Bwana siku zote, maisha yao siku zote, wakujue, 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 wakae nyumbani mwa Bwana siku zote. Roho Mtakatifu akujaze, damu ya Yesu ikuponye, hofu ikuondoke, mashaka ikuondoke. Endelea kuwa na imani, uwe jasiri, simama kwa ushujaa mbele za Yesu aliye mwema sana, aliye mfalme na Mungu mtakatifu. Akubariki Mungu mwenye nguvu na uweza sasa na hata milele. Uponywe kutoka magonjwa, kutoka huzuni, kutoka hofu, kutoka kila aina ya mateso kwa damu ya Yesu. Ponywa kabisa sasa na uwe mzima kabisa. Yesu ni mwema kwako, anakujua na wewe mjue. Sema amina. Barikiwa katika jina la Yesu, wewe na uzao wako, wewe na familia yako, wewe kijana, wewe mzee, wewe baba, wewe mama, wewe kaka, barikiwa sana kwa jina la Yesu. Songa mbele, usichoke, usikate tamaa.
Wala usiingie kwenye njia za uchochoro, bali simama kwenye njia ya Bwana inayoenda katika uzima, kwa kuwa yeye ameahidi na amesema yeye ndiye mchungaji mwema, anakujua nawe umjue sasa na hata milele. Amina. Barikiwa, endelea kukaribia katika YouTube channel hii ya Elimlinzi Mbise na endelea kusubscribe. Kama huja subscribe, naomba usubscribe hapo. Angalia kwenye simu yako, utaona hapo amekuandikia mahali amekuandikia kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Basi bonyeza hapo na mapenzi ya Mungu yaendelee kutimizwa kwa utukufu wako. Karibu sana, endelea kutuombea. Tumekaribia kusafiri kuelekea Tanga na Dodoma na kwingine kwingine, ambako tutaenda kuhubiri Injili katika vijiji, maeneo ya vijijini kabisa. Oh, sio mjini, tunaingia vijijini. Kwa hiyo karibu sana. Sadaka yako inahitajika, maombi yako yanahitajika, ushirika wako unahitajika. Namba ya simu unaweza kutumia kwa lolote, kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya maombezi ni hii hapa 0787 62 75 91. Nairudia tena namba hiyo ya Airtel ni 0787 62 75 91. Na namba ya Vodacom ni 0762 0762 282 439, 0762 282 439. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo. Fadhili za Bwana ziendelee kuwa juu yako. Karibu sana na neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Kwa uwezo wa kufufuka kwa Yesu Kristo, maisha yetu yako na ushindi na nguvu na uweza. Amina, amina, amina.